إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya mwisho ya Suratul Kahf ambayo pengine leo wengi wetu wameisoma, atukumbusha subhanahu wa ta'ala masharti mawili muhimu ambayo ni lazima yapatikane katika amal ili ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbi, yule anayetarajia kuwa atakutana na Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, amlipe kwa matendo yake aliyoyafanya, kuwa akifanya kheri atalipwa kheri na akifanya shari asilaumu isipokuwa nafsi yake. Yoyote anayetarajia kuwa iko siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atarajia Allah subhanahu wa ta'ala amuingize peponi na amweke mbali na moto, falyamal amalan salihan, basi na atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na katika amali hiyo anayoifanya asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote katika viumbe. Bimaana ile amal aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna riaa ndani yake wala kutaka kusikika na kusifiwa na wanadamu, bali alifanya lile analolifanya katika matendo mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaweka wazi kuwa katika masharti ya kukubaliwa ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib kupatikane ikhlas, bimaana lile jambo ulifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie waja wote, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwal al-muslimin qul inni akhafu in 'asaytu rabbi 'adhaba yawmin 'azim qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala atangaze na kuweka wazi, Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din, sema uambie hakika mimi nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nimwabudu yeye peke yake, nimtakasie amali zangu zote Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umirtu li an akuna awwal almuslimin, na nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala niwe wa kwanza atakayejisalimisha katika huu umma. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini, waambie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ninayemwabudu peke yake na mtakasia yeye amali zangu zote. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, na uwatangazie hakika mimi naogopa nikimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kuna adhabu katika siku adhimu ya kiyama. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini, kisha uwaambie Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ninayemwabudu peke yake, namtakasia yeye dini yangu, amali zangu zote ni kwa ajili yake yeye. Fa'budu ma shi'tum min duni, akatoa maneno ya kuwakemea na kusema basi nyinyi muabudu kile mnachokitaka pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mfahamu, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, wale waliokula khasara kikweli ni wale waliowakosa jamaa zao wakaipoteza nafsi yao na jamaa zao siku ya kiyama. Ima wao wakaingia peponi, yeye akaingia motoni, au wote wakaingia motoni wasikutane tena kesho akhira. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Ikiwa kuna khasara, hakuna mfano wa khasara kama hiyo, khasara iliyo wazi kabisa. Ibadallah, al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal, kumewaokoa mpaka washirikina katika shida kwa sababu ya ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah akiwazungumzia washirikina walikuwa wakipanda katika vipando vya baharini, kile chombo kikatikiswa na bahari na upepo, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, husahau wote wanaoabudu pasi na Allah, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye amal. Ile dua ikawa ni kwa ajili ya Allah. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa. Falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun, anapowaokoa wakafika nchi kavu, warudi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shahid ni kuwa kwa ajili ya ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa katika tabu waliokuwa nayo. Kwa hili sharti ni lazima liwepo katika amal ili ile amal ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، katika aya mwisho ya suratul Kahf Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha masharti mawili muhimu ambayo ni lazima yapatikane ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na iwepo moja katika masharti haya mawili halitapatikana katika ibada kama hiyo, haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la kwanza ni ikhlas ambalo tumelieleza, na sharti la pili almutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada unaoifanya. Iwe ibada unaoifanya utaifanya kulingana na mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Waambie ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi ni wa kweli katika madai ya kuwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusipomfuata hatujakuwa wa kweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atatupenda na kutusamehe makosa yetu. Lakini sharti katika madai ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Yoyote anayezua katika jambo letu hili, na hapa kinachokusudiwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio mambo ya kidunia, kwa sababu wapo katika ndugu zetu maskini wasofahamu, wanapokatazwa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utawaona wakitoa sababu za kitoto kabisa. Basi usipande gari kwa sababu alikukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi usipande ndege kwa sababu haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isma ya hadha, sikiliza ewe usifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ahdatha fi amrina hadha, kinachokusudiwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na msione kuwa wanavyojifanya kuwa hawafahamu, wengi wao wafahamu kinachokusudiwa ni dini ya Allah, lakini asbabu kama hizi wakazitoa na hoja dhaifu kama hizi wakazitoa, ili wale wasikilizaji wasofahamu maskini wakaingia katika mtego wao. Yoyote anayezua katika jambo letu hili, bimaana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa minhu, jambo ambalo si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa raddun, ataregeshewa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na bid'a, hana haja na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan laysa alayhi amruna, yoyote mwenye kufanya jambo amal ambalo haliko katika jambo letu hili, bimaana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa raddun, ataregeshewa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nalo. Wa illa, kuna faida gani kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati sisi kumbe tuna akili ya kutunga ibada bila ya Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam kutufundisha? Hikma gani Allah kutumiliza mitume wakati kumbe kuna watu wafahamu njia za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwafuata mitume wa Allah? Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu, hata wakiuona uzushi ule watu ni mzuri, lakini ni upotofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kukikosekana moja katika masharti haya mawili, ibada zetu hazitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaingia katika aya wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kesho uenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukidhania umekusanya mema, ukaenda kuta mambo ambayo hukuyatarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametutumilizia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na akatuamrisha kumtii na kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo utakuwa wafanya makosa, ndugu yangu Muislamu. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, Msitangulie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kuzua katika dini ya Allah ni kutangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kabla hujafanya amali yoyote, ndugu yangu Muislamu, iweke hii aya mbele ya uso wako na macho yako. Tizama ile ibada, je, naifanya kwa ajili ya Allah peke yake? Ikiwa kuna mwingine umemshirikisha, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na urudi nyuma, umuombe Allah akupe ikhlas, uifanye lillah. Ikiwa katika hilo umelitizama, tizama na la pili. Je, hiki kitendo ninachokifanya alinifundisha mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la? Ikiwa alinifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanye, ikiwa hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiepushe nalo. Na katika mwezi huu kutafanywa mengi katika yanayozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo ni kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo wamelipa kipaumbele ahlul bid'ah, kiasi cha kuwa anayelikataa na kulikemea asingiziwa kuwa hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi twasema hivyo ni vita vya kifikra, hamuwezi kuwashinda navyo watu wa haki. Hili jambo ni uzushi katika dini ya Allah. Na hawa watu wa ajabu, wallahi naweza kuapa, lau kama ingelikuwa maulidi ni sunna watu wangeiwacha, kama vile yale walioambiwa ni sunna wayadharau na kuyawacha. Kwani tuwaona wangapi wanaosherehekea hili jambo ni wanyoa wa ndevu, nguo zao waziburuta, na mangapi katika mambo ya sunna wanaoyafanyia madharau na kuyabeza na kuyaangalia kama hayana maana, wakayawacha na kusema kuwa nini, kwani ni sunna tu. Leo ingelikuwa wameambiwa kuwa maulidi ni sunna ifanyeni, wangeliiwacha kama vile walivyoacha sunna za kikweli. Sasa yale walioamrishwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawakuyafanya, wakazua katika dini ya Allah. Na wangapi tulioamrisha kufuata sunna wakatujibu kwa ujeuri, kwani wewe ushamaliza sunna zote za mtume sallallahu alaihi wasallam? Alhamdulillah, Allah akawatamkisha haki katika midomo yao kuwa hivi sisi sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi mno, hatuwezi kuzimaliza. Kwa nini basi tuzue katika dini ya Allah? Mwanzo tuanze na hizo sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzitekeleze kwa kadri ya Allah atakavyotuwezesha. Kisha ukishazitekeleza zote, uliza yafaa kuzua? Tutakwambia pia ni haram, haifai kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakun aqilan ayuha almuslim, kuwa mwerevu na mwenye akili ndugu yangu Muislamu. Aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo uongofu. Haiwezekani Muislamu kupotea kwa kumfuata vile vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii huyu mtume mtaongoka. Na Allah subhanahu wa ta'ala hii ni dhamana ameitoa. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kuufuata ule uongofu niliyouteremsha haiwezekani mtu kama huyu kupotea wala kupata tabu katika huu ulimwengu na kesho akhira. Kwa hiyo tumeridhia, kama vile kila siku twasema asubuhi na jioni, raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin rasula. Yule aliyeridhia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, basi hataridhia isipokuwa yale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.